Ibada ya mazishi iliyokuwa imehudhuriwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya imevurugwa leo alasiri baada ya makundi mawili ya wafuasi wao kukabiliana vikali. Mtazamaji, ilikuwa hali ya mguu niponye, huku kila mja akikimbilia usalama wake baada ya purukushani kuzuka. Ibada hiyo ilikuwa inaendelea katika eneo la Goseta, eneo bunge la kwanza katika kaunti ya Trans Nzoia. Ilibidi familia kusitisha ibada ya mazishi eneo hilo na kwenda kumzika marehemu bila ibada kamilifu baada ya fujo hizo. Gavana Natembeya hata hivyo amekuwa akimhakiki sana Spika Wetangula katika kile kinaonekana kwamba ni ubabe wa kisiasa wa eneo la Mulembe.
Tukija kwa matanga ni kuomboleza jamii iliyofiwa. Kuna watu wanaenda kwa matanga hata hawajui nani amekufa, wakifika huko wanaanza mambo yao. Hiyo lazima tutoe katika jamii zetu.
Kuja kuleta fujo katika mazishi, alafu naanza kutoa fujo. Mimi hata longi yangu imeraruka. Ona longi imeraruka. Imekatwa. Longi imeraruka. Yeah. How do you risk the life of a leader like that? Yeah? Na wewe unajifanya kwamba wewe ndio kiongozi. So sisi Trans Nzoia tunakaa kwa amani kabisa. Jamii zote tunakaa kwa amani, we are a peaceful county. Hatutaki watu watuletee kisirani kutoka sehemu zingine. Na hii siasa ya Ford Kenya ya watu kubeba mipini na visu na mawe,